Yanayonipata mimi ni makubwa. Ndani nakwambia tulimwagiwa mipaka kama mbuzi. Hata kama nilihangaika mimi, nilipoenda mimi naona feki. Yeye mwenzetu kaenda original. Mpaka sasa hivi nimerudi tena hapa jamani, namuomba msamaha mimi mtu mzima aombi msamaha, mkubwa akosei, lakini mimi namuomba mwanangu anisamee.
Mtazamaji wa chaneli yetu, ni mambo mengi sana yanaendelea juu ya yule dada aliyegeuzwa kuwa ng'ombe. Mama yake tulipiga naye story siku mbili tatu hizi na akawa ameongea mengi kweli. Lakini sasa tupo naye tena hapa na leo tena na machache ya kuongea. Mama, habari yako?
Salama.
Poleni kwa hili saga mnaloendelea nalo.
Namshukuru Mungu.
Mnamshukuru Mungu. Vipi sasa kidogo mnaona kuna afadhali?
Kiukweli hakuna afadhali. Jana niliongea tena hapa na kumwomba msamaha yule mwanangu, na bado nitaendelea kumuita mwanangu, maana sasa hali inazidi kuwa mbaya.
Mwanao unamwita mwanao Hadija?
Ndiyo, hali inazidi kuwa mbaya.
Hali inazidi kuwa mbaya. Salama vipi yeye?
Salama bado yuko vile vile hohehahe. Sasa kinachobakia ni sisi tuliojikuta tunalendenda.
Nyinyi mliongea sana.
Yaani usiku wa jana ndo sijalala kabisa mwanangu, ninavyokuambia. Sikuwa paka hao tunaopishana kama tunapishana na watu.
Ndio.
Kweli ule mtoto nimemwamini yeye wa mwanalumangu.
Inaonekana anajua sana.
Yeye kiboko.
Ni mnaweza mkashare na sisi experience ni nini hasa kinachotokea kwa sasa?
Yanaonipata mimi, maana siseme tunayoyapata, yanaonipata mimi ni makubwa.
Wewe tena.
Yaani sasa hivi ni mimi kunigeuza ng'ombe, hajataka naona kunipa pressure hiyo, maana tutakuwa wote viwete. Anachokifanya sasa, yani ni mauzauza huko ndani, ni mauzauza nyumba yako pia unataka uikimbie.
Kwamba na wewe unapata tabu hiyo.
Yaani nakwambia huko ndani utapishana na paka hata hujui wanatokea wapi.
Sasa hili ni nini hasa, labda wewe unavyofikiria wewe mama kidogo mtu mzima, ni nini kinachoendelea hapa katikati?
Ni hayo hayo mambo yao ya ukiwiza nga yanaendelea.
Kwamba wewe ulivyokuwa unaongea vile, ni kweli ulienda kufanya jambo lolote au uliongea tu kufanya jambo lolote ndo haya yanakutokea sasa?
Kiukweli sikufanya lolote. Ndio maana nikasema mambo kuzidiana. Hata kama nilihangaika mimi, nilipoenda mimi naona feki. Yeye mwenzetu kaenda original.
Kafanya kazi kweli kweli.
Yaani haswa so ndogo, kwa sababu haya mateso tunayoyapata hapa baba, nina usingizi kaa nilikuwa lindo.
Kwamba una usingizi unatamani ukalale.
Yaani nina usingizi ambao yani nafanya yani unalala ni ukilala unaweza kujikuta upo chini. Unalala saa nyingine unajikuta uko nje. Yaani heka heka kama hiyo jana ndo nimeamka na matope kama nimetoka Kitivo kuvuna mpunga.
Kwamba unaamka. Jambo hili linashangaza kidogo. Nini hichi kinachoendelea sasa? Wewe unachoona wewe kosa lako wewe kama wewe kosa lako ni lipi?
Sijui ndio kule kutamba sana kwa huko mitandaoni. Si jana hata sielewi maana nililendenda mimi. Mpaka sasa hivi nimerudi tena hapa jamani, namuomba msamaha mimi mtu mzima aombi msamaha, mkubwa akosei, lakini mimi namuomba mwanangu anisamee. Ni mdomo tu umezidi. Sijui ni kitu gani kilichonikuta mimi nikajikuta naongea maneno yote yale, na kati tayari nguvu zetu zake mwenzetu kubwa, sisi za kwetu ndogo. Basi anisamee mwenzie, mimi nifanye maisha yangu na mwanangu tujue tunafanyaje. Jana tulishakubali kulipa hadi hizo gharama.
Kwani yeye baada ya wewe kuongea kuomba msamaha, kuna lolote ambalo labda ameshawajibu?
Kiukweli walivyonijibu kwamba tutafute hiyo hela twende.
Na nini sasa kinachoshindikana, kwamba hiyo hela ndio haipo au ni nini mpaka unapata hayo mauzauza unayosema?
Hela aloitaja baba kipengele. Sio hela ndogo. Kwa hiyo bado tunaifanyaje? Tunaiongezea. Basi atuache wenzie tulale ili tuwaze kuweza kupumzisha hizi akili, tutafakari maisha yanaendaje na tunafanyaje kumpatia hiyo hela. Kama hivi sasa hivi umechoka, hata biashara zako pia kufanya huwezi, kwa sababu jana hatujalala humo ndani, nakwambia tulimwagiwa mipaka. Sijui nikwambie mipaka aina gani, paka lipo kama mbuzi. Paka pakani, yani paka paka kweli. Basi unapishana nalo tena unajikuta ukienda chooni unalikuta linatoka nje, ukienda huko yani unalikuta linaingia ndani, mara ukilala unalikuta liko pembeni ya kitanda, basi eka eka.
Au mapaka wanakuwa wanatoa milio au
yani hizo nyau nyau mpaka unasema mwanangu anaenda kufa nini?
Atusamee wenzie, tumeshakubali kujishusha. Hamna mwanadamu ambaye hakosei. Sisi pia ni binadamu mwanangu, tuonee huruma wenzio, tuendelee na maisha yetu.
Kuna kwa namna yote ile unajuta kwa yale uliyoyaongea mwanzo? Manake mwanzo kweli uliongea maneno mengi kweli na ulikuwa unaonekana upo strong na wewe.
Kiukweli najuta. Tena najuta, najuta haswa, sijuti kidogo. Kwa sababu sasa hivi sasa imekuwa hili jambo kwetu limekuwa kama yani simanzi kubwa. Kwa sababu halina raha tena. Yaani mnakaa baada ya mtafakari hili linatokea hili. Sasa hapa tutaanza kutibu la paka, tutaanza kutibu la kuona mauzauza kupelekwa kwenda kulima, tunarudi miguu na matope na Dar es Salaam haina matope. Yaani sio hata nikuelezeje, yaani nimechoka.
Binti yako ameenda kulisagula liliko lala na yeye ndo aliyewasababishia haya matatizo mnayopata sasa. Una maneno gani kwake sasa?
Ninachomwambia mimi ajifunze kwanza kutokana na makosa. Na pili, kwa sababu tumekubali kuomba msamaha, basi na yeye abadilike. Kama kweli alikuwa na hiyo tabia inayosemwa kwamba alikuwa anapenda kuchukua waume za watu, basi hiyo tabia naye kwa aibadilishe, awe kama binadamu wenzie wengine, asubiri riziki yake Mungu atampa.
Okay. Huyu binti ambaye ndio amefanya hiki kitendo, leo upo mbele ya kamera unaongea na unaweza ukaongea akakusikia, pamoja na yule mama yake, labda unawaambia nini?
Cha kuwaambia kwamba binadamu akikubali mwenzenu kujishusha na kuomba msamaha, basi mumsikilize. Kwa sababu mimi nimeshakubali kujishusha.
Ni nguvu gani unafikiri walizonazo hawa watu mpaka mnakuja mnafikia level hizo? Ni kwa kiasi gani unafikiria labda wana uwezo?
Nguvu wanazo. Kwa sababu kwanza kitendo cha kumbadilisha binadamu kumpeleka kwenye unyama, na Mungu alishamuumba tayari ana nguvu kubwa. Yaani wewe unaona kashindwa kutengeneza roho tu. Sababu kama kaweza kumtoa mtu kwenye ubinadamu kumpeleka kwenye unyama, tayari ana kiwango cha juu na sisi tumekubali.
Na labda sasa wao wategemee lini nyinyi mnaenda sasa kukabidhi hayo madai yao wanayoyataka ili waweze kuwasamehe?
Siku mbili hizi hizi tu babangu, bado tunaendelea kudunduliza, bado tunaendelea kuwapigia wanandugu wanaojiweza watusaidie ili tuweze kulimaliza hili jambo.
Sisi tunaweza kukutanisha na hawa watu uongee nao live. Upo tayari?
Nipo tayari.
Ukaombe msamaha live. Labda wewe mwenyewe hujajaribu kwenda, labda uombe msamaha.
Niko tayari mimi kwenda kuonana nani, kukutana nao live, niko tayari kwa sababu tunayoyapata ni makubwa, tunayoyapata yanatusononesha, tunayoyapata yanatuumiza.
Okay, wewe kama wewe kwa sasa bado hujaenda useme labda uombe msamaha kidogo hivi?
Mimi niliongea nao kwa njia ya simu, ndo tukaafikiana kwamba tupeleke hiyo hela, na mimi nimekubali kuipeleka, ila ndo bado naidunduliza haijajaa. Hata nikikutanishwa nao pia itakuwa vizuri, labda moyo wake wa imani utamuingia.
Upande wa pili kule kwa wakwe wa binti yako, wao labda umejaribu kuongea nao uone wao je wapo wapi? Manake tuliwahi kuongea na wifi mtu, yeye akasema hana tatizo, yupo upande wenu nyinyi. Vipi kwa sasa?
Kule kwa kweli anayetupa taarifa ni huyo baba. Taarifa tunazozipata kwamba huyo wifi mtu naye tayari huko tayari na yeye ana mikwato yake. Haya, tunaenda kuongea naye nini kati yeye mwenyewe muanga? Kwa hiyo hakuna cha kuongea naye. Tunaenda kuongea naye nini yule bibi tayari yeye mwenyewe alilendenda kama nilivyolendenda mimi, matokeo yake naye saizi kapata la kupata, sababu mimi naona paka mwenzangu yeye kashakuwa ng'ombe huko.
Okay.
Yaani ile la wifi yake limeenda kumpata yeye.
Wenyewe wale kama familia wale wa upande wa pili, wao kama wao wakiangalia hali ya binti yenu wanasema
Hakuna zaidi ya kutupa pole tu.
Wanacho hapa ni pole. Hawajawashauri labda kwamba mnaweza mkaenda kwa mtaalamu fulani akawasaidia?
Kiukweli bado, kwa sababu hata wao mtoto wao pia bado anateseka, mtoto wao pia bado anaumia na yeye na wao. Kwa hiyo wote sisi ni wahanga.
Okay. Sisi kidogo ni wageni kwenye huu ulimwengu, nyinyi mmeishi kwa muda mrefu kidogo. Hivi haya mambo miaka ya nyuma kweli yamewahi kutokea mambo kama haya?
Kiukweli kwa mimi sijawahi kuyaona, ndio kwa mara ya kwanza nayaonea kwa binti yangu.
Ya kugeuza mtu kuwa ng'ombe.
Kugeuzwa ng'ombe, labda ile mimi najua tu labda mchawi kadondoka na ungo, mchawi kakamatwa wapi, lakini hiyo ya kumuona mtu kageuzwa ng'ombe baba yangu sijawahi kuiona, ndo nimeiona hapo, yani ndo mara yangu ya kwanza.
Na unafikiri kwa nini sasa hivi labda watu wanafikia level ya kugeuzana wanyama? Kwa sababu labda mwanzo walikuwa tu watu wanatumia dawa zile za kusema namvuta sijui mpenzi kufanya nini. Kwa nini wanafikia hatua ya kugeuzana wanyama, kumgeuza mwenzio mnyama kikukosea?
Yaani hapo mwenyewe nashindwa kuelewa, tumebadilika na roho wanadamu mpaka unashindwa kuelewa kwa nini amefikia kiwango kama hicho cha kumfanya binadamu mwenzio. Mungu kamuumba na miguu yake miwili, wewe ukaenda kumfanya mnyama.
Okay. Labda wewe kwa unavyoona, kwa nini labda basi zisitumike zile dawa za mapenzi, zile za kumtuliza mwanaume? Kwa nini yule binti aliyewafanyia hivyo kwa binti yenu asingetumia zile dawa?
Sijajua sasa akili yake naona ndio iligotea huko. Ina maana ana roho fulani hivi. Baba nitaanza kuongea tena mwenzio, mimi usiku silali. Si unanielewa?
Maana yake sasa unamuogopa.
Sasa utaacha kumuogopa wewe pale, yani tofauti na Israeli opposite. Yani wale yeye na Israeli wana undugu. Sasa saizi naongea nini mimi wewe baba utanifai mwenzako nataka niombe msamaha nipitilize mpaka nipige magoti.
Okay, sisi tutawakutanisha na vile vile tutaenda kukuombea msamaha. Wewe mwenyewe una maneno gani sasa kwa ujumla tu kwa hili swala linaloendelea sasa?
Mimi bado nina wao wao tu, watusamee, sisi ni binadamu. Reali tumeshaamua kukiri. Naomba msamaha mimi mwenyewe pamoja na binti yangu, jamani watusamee wenzao tumekosa. Namwombea pia na yule wifi naye pia wamsamee yule mtoto, naye alikuwa ajui alitendalo, wamsamee naye pia akakosea.
Na yule alikuwa anawasupport sana nyinyi.
Ndio maana namwombea msamaha na yeye, maana tayari na yeye huko ni muhanga.
Okay. Ndivyo hivyo, naomba msamaha na yeye anaona ni muhanga. 2022 mambo yanayotokea hayo. Kama unatembelea kwa mara kwanza channel hii, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.